BMG, pamoja daima.
Kamati ya siasa ya wilaya ya Misungwi, katika utekelezaji wa majukumu yetu, tuko katika hatua ya kukagua miradi mbalimbali inayoshughulikiwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mpaka hapa sasa tuko hapa Mbarika kwa ajili ya kuangalia miradi ikiwa ni katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji na kilimo na mengine ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo hii ni moja kwamba tumeona mambo ya afya. Tutaendelea sasa na kuona pia miundombinu mingine kama vile ya elimu na maji na kilimo.
Kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Afya, kituo hiki cha afya kinatakiwa kitoe huduma za dharura za upasuaji. Sasa ili utoe huduma za dharura za upasuaji lazima uwe na chumba cha upasuaji, lakini vile vile uwe na wodi. Baada ya kuwapasua wagonjwa kuwe na wodi ambayo wataenda kukaa. Sasa kulingana na ufinyu wa miundombinu yetu Mbarika, na sisi tunataka hiki kiwe ni kituo ambacho kinatoa hizo huduma kwa ukamilifu. Kwenye ule mradi wetu wa mama na mtoto, baada ya ukamilishaji wa ujenzi wa kichumba cha upasuaji, tutaenda kujenga tena wodi ya maternity ambayo nayo tunatarajia kuanza hivi karibuni, lakini vile vile tunahakikisha kwamba tunarekebisha miundombinu ya kutoa damu, tuwe na blood bank kwenye ile eneo. Kwa hiyo yenyewe wiki ijayo engineer atakuja pamoja na mainjinia mama na mtoto ili tuweze kuangalia kile chumba ambacho kinatoa huduma kwa sasa hivi, ile maabara ifanyiwe marekebisho ili iweze kutoa huduma za damu kwa kina mama ambao watakuwa wanahitaji kupewa huduma za damu pamoja na wagonjwa wengine.
Mimi niseme naipongeza serikali yetu kwa kubuni na kuanzisha mradi huu. Naamini ni mradi ambao utatuokoa wanawake, utatoa huduma nzuri, kwani vijiji ama kata zilizoko huku ziko mbali sana. Kumtoa mgonjwa kumpeleka hospitali ya wilaya inawezekana kabisa akapatwa na madhara makubwa njiani. Lakini kutokana na mradi huu tunaamini sasa wanawake watapata huduma iliyo karibu kuliko mgonjwa kumtoa hapa kumpeleka wilayani. Ya ziara yetu hii tumepita kujiridhisha, kuona miradi ambayo tumekuwa tukiisoma kwenye makabrasha kwamba serikali yetu imetekeleza. Kwa hivyo leo tumeona kabisa ni jambo jema tupite tuone. Tumeambiwa mradi huu umefikia hatua ya kuwezekwa. Tuone je, ni kweli? Tumeona, tumejiridhisha. Mradi uko katika hatua nzuri.
Na chumba hiki kinajengwa kwa ufadhili wa serikali yetu ya Tanzania pamoja na mradi wetu wa mama na mtoto. Mradi wa mama na mtoto ni mradi ambao katika wilaya yetu ya Misungwi pamoja na wilaya ya Kwimba. Na ujenzi wa chumba hiki cha upasuaji una gharama ya milioni 203. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio mradi ulipofikia hapa, umeshajengwa mpaka level ya uwezekaji, na mkandarasi ambaye anajenga ni Suma JKT. Kwa hiyo tunatarajia mwisho wa mwezi huu huu mradi utakuwa umekamilika kulingana na mkataba. Na fedha zote zipo, wameshapewa milioni 100 ndio amejenga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo engineer anafanya ukaguzi na wataandika certificate ili aweze kupewa malipo mengine kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa chumba hiki. Na chumba hiki cha upasuaji kinahudumia tarafa nzima ya Mbarika ambayo kuna facility 17 satellite dispensaries ambazo zipo kwenye ile eneo.
Kwa kweli hali ya ubora wa ujenzi kwa hatua hii inaridhisha kwamba ni hatua nzuri kweli, kama ni Mbarika na kituo hiki na ni jengo hili limejengwa katika kiwango. Lakini pia najua kwamba tayari hapa serikali imeshaleta gari la wagonjwa ambulance, na yenyewe iko hapa kupitia mama na watoto na mama na mtoto. Kwa hiyo serikali yetu inafanya kazi nzuri na sisi kwa macho yetu tunaona. Kwa hali hiyo ni palipo stahili sifa lazima tutoe sifa kwa kweli. Hali ya jengo ni nzuri na hatua inayoonekana ni katika kiwango kinachotakiwa.
BMG.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.